Mheshimiwa Salasya ashainisaidia mimi pakubwa sana, kanijengea nyumba, watu wakaanza kunicheka nimejengewa, na mimi nikasema Salasya hakujenga nyumba kwa boma yao, alijenga kwetu.
Nyuma kidogo tu.
Hiyo ni yangu, sio ya Salasya tena. Salasya akaleta kitanda, watu wakakaa naye kwa social media, akina Gaucho kuniongelea vibaya venye nimeletewa kitanda, kazi yangu ni kukulana tu. Sasa bibi halali ni sawa, kazi ni kitanda, inamaanisha kikuja kwa nyumba ni kulala juu na kukulana. Hiyo ni kazi ya kitanda, na kama hujui kukulana unalala chini kama nyoka. Mr. Speaker, zile vitu zimeanza kuendelea katika nchi yetu ya Kenya kwa viongozi wetu wa Western. Mr. Speaker, hii vijana wa Kibera wanatangaza hatari na Waluhya. Hiyo ni hatari, na kama hii yezi ongelelewa, hii kitu itengenezwe kwa saa hii, itabidi pia wabunge wa Nyanza kuingia Western, itakuwa ngoma hiyo.
Marufuku.
Mimi nawaambia for free, kama mbunge wetu Salasya anapigwa kule Western, my friend, hamtakanyaga nyinyi wabunge wa Nyanza, hamtaka nani.
Waambie.
Nyamaza,
Kweli.
Unajua sasa mnapiga mdomo hapo.
Tunajua kura zenu, twende tunasema.
nyamaza,
Ni watu Western wamepiga Salasya ama ni watu wetu wamepiga Salasya?
Tunajua kura zao, twende.
nyamaza.
Amepigwa Nyanza.
Nasema hivi, ile vitu zinaendelea saa hii, Mheshimiwa Salasya,
Ni speaker ni nani? Wewe ndio speaker, niko na swali.
Mheshimiwa Salasya
Ha? Unajua hata mimi nifaa nifuate.
Utamjibu, utamjibu.
Unajua hata inafua mimi ndo nilikuwa mbele yenu.
Utamjibu, wacha tu amalize.
Nikawacha tu. Sasa niko tu na nimeona swali tu kwa member.
Ah, swali swali.
Nimeomba tu. Swali yangu kwa member mwenye uko floor. Oh, hata mimi kitu imefanyia Salasya ijafanya nini? Ijanifurahisha. Lakini member mwenye uko floor
Step mbili nyuma tafadhali.
unajaribu kuonyesha picha mbaya.
Step mbili, step mbili, step mbili.
Oh,
Step mbili tafadhali.
MP PK Salasya hajapiga in Luo Nyanza. PK Salasya amepigwa Nyayo nini Nyayo Nairobi.
Na watu wa Gabon.
amepigwa na watu wa Gabon.
So Mr. Member mwenye kwa floor. Hii mambo inasema ati wabunge kutoka Luo Nyanza wakome wasiende Western kwanza withdraw hiyo. Nataka uniambie mbunge mgani Luo Nyanza mwenye alituma mtu ende upige PK Salasya?
Thank you, Mr. Speaker. Mimi naongea hivi kwa sababu gani? Juzi Gaucho ametusi Natembeya vibaya sana na Wakikuyu vibaya sana, hakuna mahali alipelekwa. Mheshimiwa PK Salasya tuliona kwa video fulani akikosoa Mheshimiwa Raila Odinga ambaye ni menda wetu wa siasa, na hiyo kitu hata mimi niliambiwa, nikapigwa mazimu, nikaambiwa ambia Mheshimiwa PK tutampiga, na ndio hiyo wamempiga.
Na si wenye walikwambia ndio wamempiga.
Waliniambia ambia Mheshimiwa Salasya tutampiga, na ndio hiyo, haina shida.
DCI kazi iko.
Wacha tuongee mambo yetu venye tuna spidi uchungu, kwa sababu mtu wetu ndiye amepigwa. Mheshimiwa Salasya alikuwa anakuja tu kuwatch mpira kama watu wengine, hakuwa anakuja mambo ya kupigana. Na hii kitu kiendelea hivi, Mr. Speaker, atukikosoa kiongozi fulani unapigwa, nchi haiendi mzuri. Kuna mahali tuna meza kama watu wa Gaboni ama watu wa Nigeria wanaweza toka huko apige Salasya Nyayo, ni makosa kubwa sana.
Bana watupigia kelele, wacha mtu mmoja aongee.
Tunaomba watu wa Gaboni, nyinyi watu wa Gaboni, Aubameyang, mumepiga PK tena mkatupiga raundi tu, mkijaribu hata sisi tutawapiga Aubameyang, tutakuja mpaka home ground kwenu, tutawanyorosha. So Mr. Speaker, nikimalizia, mimi nataka niseme hivi, nimekuwa nyumbani kwa wiki 3 na nataka niambie Kenya mzima ya kwamba ni Kakamega County kwa saa hii mtu mwenye amesimamia goons ni Barasa, mwenye amesimamia kupiga watu ushago ni Barasa, mwenye amesimamia wizi ya county ni Barasa.
Hello. Utafika Jakarta. Kuna gari.
Budget ya 2023 2024 imetoka, hakuna kitu Barasa amefanya Kakamega County.
Unazunguka.
Nimeenda huko nikaongea, nikapigwa, hata mkono ndio hii inaendelea kupona. Na wale watu walinipiga, Mnakufa one by one kama njugu. Hiyo nimezoea na nilizoea na siwabembelezi na hakuna msamaha. Nyinyi watu wa Kaboni, kama mnatupiga, hata pia sisi tukikuja Kaboni tutawapiga mzuri. I rest my case. Mwenye nimekosea, Mr.
Sasa mimi nilikuwa ni
Speaker, mwenye nimekosea, mwenye ameona nimeongea mbaya, naomba msamaha na kesho sitarudia. Ingawaje viongozi warekebishe tabia. Vijana msitumike vibaya. Vijana, mimi nawaomba msitumie nguvu yenu kupiga viongozi, kwa sababu hiyo Salasya ni mtu, ni mbunge na ako na pistol. Angechapa mtu pistol risasi tena angeshikwa awekwe ndani. Hiyo vijana, mimi nawaomba mkikunywa bangi, bangi siwaelekezwe kupiga wabunge. Huyo mbunge ako na askari, na huyo askari kikiumana atapiga risasi mtu kuprotect mdosi wake. So vijana, tafadhali msilete chaos. Mambo ya ukabila mimi sipendangi, na sorry for kusema ya kwamba wabunge wa Nyanza hawataenda Western. Nimetamka kwa bahati mbaya, kwa sababu mambo ya ukabila ni mbaya. Nimetamka kwa hasira, na mimi munisamee, wabunge wa Nyanza mkuje Western, but kwa condition, si kupiga piga watu wetu. Thank you, Mr. Speaker.
Haya. Oh, asante sana Mr. Speaker. Umosi.